Idadi ya waliofariki kwenye ajali iliyohusisha basi na treni huko Naivasha hapo jana sasa imefikia watu 9. Hii ni baada ya mtu mmoja zaidi kufariki akipokea matibabu. Wanne kati ya waliofariki ni wafanyikazi wa Kenya Pipeline, huku watano wakiwa wafanyikazi wa kampuni moja ya usafi. Manusura 12 wa ajali hiyo wanaendelea kupata nafuu hospitalini, kama anavyotuarifu Brenda Wanga.
Wingu zito la huzuni limetanda kwenye makafani ya hospitali ya rufaa ya Naivasha. Familia na marafiki wanakusanyika kutambua mabaki ya jamaa zao ambao walifariki walipokuwa wakirejea nyumbani kutoka kazini. Basi la kampuni ya liligongwa na treni.
Unafikiria pengine, yani kama mtu amekuwa mgonjwa, at least unaweza jiprepare kisaikolojia ya kwamba lolote laweza kutokea, lakini hapa sasa unakuta kwamba ni kitu imekuja abrupt.
Na tulikuwa na hofu kwa sababu alikuwa arudi nyumbani. Hatukumsikia, tukajaribu kupiga simu, hakukuwa anapatikana mahali popote.
Kati ya 9 waliofariki, 6 ni wanawake. Hospitalini, manusura wanasimulia matukio ambayo yamewaacha wakiuguza majeraha. Wanasema kwamba mvua iliyokuwa ikinyesha huenda ilichangia ajali hiyo.
So unajua ile heavy rain na ile moisture inakuanga kwa gari ukishafunga vioo, so huwezi ona. So driver hakuwa ameona hiyo honi.
But I remember only seeing a train closer to our bus. And it hit the bus. Yeah, we couldn't hear the hooting of the train and all that as usual. And from there, I just found myself in the hospital.
Kulikuwa na gari ya reli ilikuwa inapita na gari letu ikapita hivi, so ikagongana.
Majeraha na familia za marehemu watapokea usaidizi kutoka kwa kampuni hiyo wanapopata nafuu na kupanga mazishi.
And as Kenya Pipeline Company, we'll be able to support all these families in terms of paying all the hospital bills. We are transferring the two this afternoon from the district hospital to the Nairobi Women Hospital in Naivasha. And we'll also be able to support the families of the nine individuals who lost their lives.
It is important for each one of us, the drivers, for Kenyans who are on the road, to make sure that the life of our Kenyan people are safe.
Waliojeruhiwa wanaendelea kupata nafuu hospitalini. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.